Mimi hapa hivi naitwa wakili Kevin Sifuna, na hii story mimi ndo niliambia Marion ya kwamba aje Nairobi tuone vile tunaweza shughulika, na nikamwahidi ya kwamba siku ya leo akuja hapa kwa ajili kuna hapa digital platform ambayo inaweza msaidia kurun hii story. It is true that at the moment Wakenya wanapitia shida tofauti tofauti, na mimi kama wakili nataka kuverify hizi document ya kwamba ni za kweli, kwa ajili pia mimi mwenyewe in person nilienda kuconfirm hizi documentation. So ule Mkenya ambaye maybe ako na shaka na shauku na hii story, mimi kama wakili Kevin Wesonga Sifuna na confirm ya kwamba it's a true story. Nimeenda huko nika verify. Sasa Wakenya, tafadhali tushike sister zetu mikono, tuhakikishe ya kwamba marehemu anazikwa na analala mahali ambapo Mungu alitarajia kuwe analala kutoka mwezi wa pili huu mwaka. Jambo lingine mimi ningelikuza kwa swala la SHA, kwa ajili hii mambo yote ni mambo ya Ministry of Health ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Honorable Aden Duale. Sisi kama Wakenya mwanzo mwanzo wa kilaunch hii SHA tulikuwa tunasema kwamba SHA haifanyi kazi, SHA haina systems ambazo zinafaa, lakini kwa kudhihirisha kwamba SHA yenyewe kwa hii story nasikia wamelipa shilingi 600,000 peke yake na elfu karibu milioni kadhaa zimebaki. Huyu msichana ndio the first born peke yake, hana watu wengine wa kumsaidia. Ukiona mtu anaacha relatives hadi anakuja Nairobi asimame aombe Wakenya, si story rahisi. So naomba ya kwamba wakati ambapo serikali inaweka mikakati ikisema kwamba itafanya jambo, ati SHA inafanya kazi, story kama hizi Wakenya tunaona kwamba SHA haifanyi kazi, na sisi tunaomba serikali iliyopo wakati ambapo bado wanafanya hii kazi yao ya uongozi until 2027 wahakikisha kwamba Wakenya wote wanapata ile matibabu ya kutosha, wanasaidika through SHA. Si story ya kutuambia kwamba SHA inafanya kazi na ili hali kwa story kama hizi tunadhibitisha kwamba SHA haifanyi kazi. Swala lingine kwa viongozi ambao wako kwa opposition na pamoja na kwa serikali, wakati kama huu tuweke difference zetu kando, tusimame na Wakenya, tuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata ile health ambayo inafaa. Kwa ajili at the moment wale ambao viongozi ambao wako kule side ya opposition pia wako na responsibilities ya kuhakikisha kwamba ama manifesto zao ziko anchored to ensure that the Kenyan people gets the best service delivered equally to the government. Wakati ambapo mnasema kwamba mnafanya kazi, matatizo kama haya inaonyesha kwamba serikali yenu imefeli kabisa, na Wakenya sisi ambao hatuko kwa one term ama two term tunaangalia na tunaona kwamba nyinyi wote, nyinyi wote, nyinyi wote hamuna haja na Wakenya, mko haja na matumbo zenu, na wakati unapofika